Mbona huku ndani kuna harufu kali hivi, kuna panya kafa au nini? Nikamuuliza, mchungaji, umemwona?
Harufu kali, tukajua labda panya, kumbe ile kuchungulia kwenye dirisha ni mtu kanyoka hapo kajifunika shuka la Kimasai.
Anaishi mwenyewe, hatujui anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi. Ndio hivyo tulivyokuwa tunaishi naye.
We baba, umeona mwanamke hata amekukimbia, tafuta hawara hata ukae naye. Unaweza kuhitaji maji kabla akufa, akakupa maji ukapona.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Sanare, kata ya Daraja Mbili, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya mtu mmoja ambaye amefariki ndani kwake. Anafahamika kwa jina la Mchungaji Bernard Mugenyi. Inaeleza kwamba majira ya asubuhi majirani walianza kusikia harufu kali, jambo ambalo waliendelea kufuatilia harufu hiyo inatoka wapi. Walipofuatilia zaidi wakakuta kwamba inatokea ndani kwenye mlango huu wa mchungaji. Kilichofanyika, wakatoa taarifa katika vyombo vinavyohusika na polisi wamekuja hapa na wamechukua maiti hiyo kwa ajili ya taratibu nyingine. Tumezungumza na majirani wakieleza kwamba mchungaji alikuwa anaishi peke yake.
Mimi ni harufu ndio imenishtua nilipoingia ndani hivi, nikasikia harufu jana usiku. Ndio nani mtoto wangu akaniambia, nikamuuliza mtoto wangu, mbona huku ndani kuna harufu kali hivi, kuna panya kafa au nini? Akaniambia mimi sijui. Nikamwambia basi hebu ngoja tuangalie. Nikamuuliza mchungaji, umemwona? Akaniambia mchungaji sijamuona kuanzia juzi mlivyoongea naye. Basi nikamwambia ngoja tukae mpaka asubuhi, kama hii harufu itaendelea tuendelee kuifuatilia. Ndio asubuhi alivyoamka yeye saa 12 anaenda zake kanisani. Ndio alivyoingia tu ndani hivyo tena, ndio akaniambia, mama, mbona ile harufu imezidi kuwa kali? Nikamwambia hebu nani uende tu kanisani, jiandae, nenda tu kanisani. Basi ndivyo umeme ulikuwa umekatika. Akanani akachukua tochi, ndio akaja akaipiga kwa dirishani kwake hapo. Akaniambia, mama, mbona mchungaji yuko amelala? Amejifunika hapo kitandani amelala. Njoo uone. Nikamwambia bwana, mimi siwezi. Mimi si unajua naumwa hapa, najiandaa nimeze dawa zangu. Wewe jiandaa uende tu kanisani. Ni hii harufu itakavyoendelea nitawaamsha majirani wengine niwaeleze. Ndio hivyo alivyoondoka akaenda zake kanisani. Ndio nilivyomaliza kumeza dawa zangu nikapumzika kidogo, ndio nikamwamsha kijana mmoja hapa. Ndio nikamwambia hebu mgongeeni huyu mchungaji, mbona kuna harufu naisikia huku ndani sio nzuri, na Paulo ameniambia kwamba yuko amelala ndani. Ndio na yeye ndio na wao wakaja sasa, wakafanyaje? Wakachungulia, wakaniambia amemchungulia kwa wapi? Nikamwambia atakuwa amemchungulia kwa dirishani hapo. Ndio na wenyewe wakaingia wakamchungulia kwa dirishani hapo, wakasema kweli mtu yuko hapa ndani amelala. Mara ya mwisho kuzungumza naye Alhamisi saa 4 hivi, ndio akaniambia, Mama Paulo, nilikuwa nimesema nikufanyie maombi, unaniruhusu? Nikamwambia haina shida mchungaji. Akaingia hapo ndani akaniombea, tukamaliza, ndio akaondoka zake. Nafikiri ni ama kanisa ya kiroho huko, litakuwa kanisa la Mbauda huko. Alikuwa anaishi peke yake. Mimi kwanzia nihamia hapa nimemkuta yuko peke yake. Mimi unajua mimi story ya huyu mchungaji mimi nikafikiri familia yake iko tu kijijini. Nilikuwa sijui kama waliachanaga na mke wake, ndio hapa nasikilizia tu. Kwamba alikuwa aishi na mke. Ushauri wangu ndio hivyo, kama mtu anaishi peke yake, kama ameona amekorofishana na mwenzake, kama ana mtoto anayeishi naye, atafute njia nyingine ya kupata mwenzake waishi naye.
Naitwa Aaron Samuel Kivuyo. Nikiwa kanisani nilipigiwa simu kwamba kuna nyumba moja chumba kinatoa harufu kali, ikahisiwa kuna mtu amefia ndani. Baada ya kutoka, tulifika na viongozi wa serikali ya mtaa na balozi mwenyewe. Baada ya kupiga simu polisi, tulipiga simu polisi kuwapa taarifa, lakini polisi walianza kutuambia kwamba kama mtu kafia ndani, huyo hatuwezi kuja kumchukua, nyewe wenyewe mchukue utaratibu, mfungue, mfanye utaratibu mwingine. Lakini tulikataa. Baada ya kushauriana kugusa ule mlango, tukakuta mlango uko wazi, tukajua kwamba hatuwezi tena kushughulika kwa sababu mlango uko wazi, hatuwezi kujua kifo kimesababishwa na nini. Harufu ilikuwa kali, na tukaamua sasa kuwajulisha polisi kwamba mlango uko wazi, na polisi ndio wakaja wakaingia Wakamwangalia marehemu amefia kitandani, wakamchukua na kupakia kwenye gari lao, wakampeleka polisi, kumpeleka mochwari kwa ajili ya taratibu zingine. Aliyekufa maarufu ni mchungaji, lakini hapa tulipata jina kwamba anaitwa Bernard. Ni mchungaji wa makanisa Pentecoste. Alikuwa anaishi peke yake, nasikia alikuwa na familia wakatengana. Ushauri wangu kama kiongozi, si vizuri mtu kuishi peke yake ndani ya nyumba. Niliongea asubuhi wakacheka, lakini nilisema ukweli. Wewe baba, umeona mwanamke hata amekukimbia, tafuta hawara hata ukae naye. Unaweza kuhitaji maji kabla akufa, akakupa maji ukapona. Kwa mimi ushauri wangu, mtu asikae peke yake kabisa, ni hatari.
Ni jirani yetu, mimi mwenyewe naishi hapa kama mpangaji mwenzetu. Kwa hiyo jamaa alikuwa anaishi mwenyewe. Vile vile alikuwa hahitaji hata mtu kuingia ndani kwake. Alikuwa anaishi mwenyewe, akienda chooni anafunga mlango wake, hakuna mtu anaruhusiwa kuingia ndani kwake. Kwa toka nimemkuta hapa, mimi ni mpangaji, sina muda mrefu, lakini taratibu nilizozikuta ndio hizo. Kumkaribisha mtu ndani kwake hakuna, anaishi mwenyewe, hatujui anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi. Ndio hivyo tulivyokuwa tunaishi naye. Kilichotushtua leo ni harufu. Jirani wake wa pembeni hapa akawa anadai kwamba kuna harufu kali ndani kwake. Tukadhani labda ni panya ameifia ndani kwake. Kila akijaribu kutafuta hamna. Ndipo tulipokuja kugonga hapa, tukaangalia, tukaona mtu amelala ndani. Ndio taarifa ilipokuja kupatikana. Tulikuwa tunajua kwamba umefungwa, lakini umerudishiwa. Baada ya balozi kufika, kajaribu kuufungua hivi ndio ukao umefunguka. Hatujui, tunamuitaga tu bwana mchungaji, mchungaji, lakini hatujui kwamba anafanya shughuli gani. Anaenda anatoka na Biblia, ndio maana jina hilo likaja bwana mchungaji. Ushauri wangu jamani, mtakuwa uishi angalau uwe na mtu unayoishi naye. Kama una mke, tafuta hata ndugu yako yote uishi naye. Kulala nyumbani ndani mwenyewe sio sahihi. Huyo ni mtu ni ambao ni binafsi, labda mchoyo au nini, hatujui itikadi yake kwenye kichwa chake. Kwa nini hataki kuishi na kumkaribisha hata ndugu, hata jirani au mtoto, haruhusiwi kuingia ndani kwake. Kwa hiyo tunashindwa kumuelewa mtu wa namna hiyo.
Angekuwa na mtu hapa nani hivyo? Ningekuhifadhi, uongo. Ningekuhifadhi. Bwanangu nakuona hivi na kuhifadhi. Paka hivi leo unanuka paka siku ya ngapi hivi jamani? Nani mimi? Mume wangu huyo hapo unavyomuona. Bwana wangu huyo hapo. Niko na bwana wangu. Sasa kwani hata usi nani? Nani mchungaji huyo hapo? Ni mchungaji. Ame ushauri wangu jamani, natoa vijana jamani waoe, wachungaji oeni. Ningekukuta jamani na uko na mwenzako, ungeathirika hivi jamani? Tunaongea tu, ungeathirika hivi jamani? Vijana oeni, wachungaji oeni. Kama mchungaji mwenzangu wewe ulivyonioa mimi mwenzako, sawa eh? Ningekukuta tuko wote, sawa eh? Haya, kwa heri, imeisha hiyo.
Kweli sijajua kwa imekuwaje, kwa sababu toka Alhamisi alikuwepo kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini kuanzia asubuhi yake hatujamuona. Kwa hiyo ina maana hatujui kilichompata. Yaani harufu ilianza kutoka, harufu kali, tukajua labda panya panya, kumbe ile kuchungulia kwenye dirisha ni mtu kanyoka hapo kajifunika shuka la Kimasai. Ndio kuita vyombo vya sheria. Ushauri wangu kweli, wanaume wasipende kukaa peke yao, wachukue hata wanawake. Wanawake wako wengi jamani, wanaume wachache. Kwa hiyo hivyo sheria za Mungu pia, huyo Mungu mwenyewe kwani ina maana yani hata huyo Yesu alikuwa hana nani? Kwa hiyo ina maana unatakiwa yani hata sio sheria za Mungu, ina maana unatakiwa yani uchukue mwanamke ishi naye. Singomaza wako wengi sana, asingekufa. Yani hata kama angekufa mtu yani angejua labda anaumwa nini hivyo anamsaidiaje.